Haina haja umuhusudu mwenzako kwa kipato alichopata. Yeye muda wake wa kupata umefika, na wewe muda wako utafika, na kesho yako ni bora kuliko leo yako. Na si kila wakati utake kupewa, mara nyingine ukipewa utaangamia na kile ulichopewa. Shukuru kile alichokupa Mungu, amejua unastahiki hicho. Akikupatia tofauti na kile alichokuchagulia yeye, kitakuwa madhara kwako. Na yule unayemuona mpewa, Allah ndo kampa. Hakumwambia Allah kunyime wewe ila ongezewe yeye. Kwa hiyo usimkasirikie yeye, mbona yeye kapata mimi sijapata? Allah ndo mempa. Sasa wewe rudi na umuombe yule aliyempatia akupe na wewe. Wasalullaha min fadli, na mumuombeni Allah fadla zake. Lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabna wasalullaha min fadli. Allah ndo mumuombe awape fadla zake. Ikiwa wewe unajua huyu kapewa na nani, kwa nini umuhusudu? Wajua pale unapomuhusudu aliyopatiwa ni kana kwamba unamdhihirishia Mungu wewe hukuwa na busara, umempatia huyu na hafai kupewa, umeninyima mimi na mimi ndo nafaa kupatiwa. Na hiyo inakuwa umekosea kabisa na si sawa kabisa.
MBTV, dira ya maisha yako.